Kila kitu kwenye biashara yako Bwana amekuwa kila kitu. Ekota. Oh, kila kitu kwenye maisha yetu. Hata kama kuna jambo unapitia, yupo aliye kila kitu kwenye maisha yako. Yuko Jehova asubuhi ya leo anafanya upya tena. Sauti yako ya imani, sauti yako ya imani kwa Bwana, yeye ambaye anajua hata yale unayopitia. Yuko Bwana asubuhi ya leo, yuko mfalme, yuko kimbilio, yuko jemedari. Usiangalie mazingira, usiangalie changamoto ulionayo. Yupo Bwana, yupo Bwana, yupo Bwana. Rekoteboboshatayaka.
Kila kitu kwangu na kuabudu,
Yesu unastahili Bwana, ni wewe peke yako mfalme,
na kuabudu,
unastahili kuabudiwa, ni wewe Bwana,
na kuabudu
unastahili kuinuliwa kwenye maisha yetu, ni wewe tu Bwana.
kila kitu na kuabudu,
Tumekuja tukutane na wewe Bwana asubuhi ya leo,
na kuabudu Bwana, na kuabudu
tumekuja tukutane na uwepo wako Mfalme.
Bwana, na kuabudu
Wewe kila kitu Mfalme,
kila kitu
wewe ni kila kitu Mfalme.
na kuabudu. Tunyoshe juu mikono namna hii. Na kuabudu.
Nakuabudu Yesu,
Haufananishi Yesu. Na kuabudu kila kitu Bwana, na kuabudu Bwana, na kuabudu Bwana,
wewe Yesu, wewe Yesu, unastahili wewe, unastahili Bwana,
na kuabudu Baba,
mbinguni na duniani ni wewe Mfalme.
kila kitu Bwana, na kuabudu Bwana, na kuabudu Bwana, kila kitu na kuabudu Bwana. Haleluya. Na kuabudu, na kuabudu Bwana, na kuabudu,
Mfalme,
na kuabudu,
unastahili wewe tu Bwana,
na kuabudu
unastahili Bwana.
kila kitu kwangu, na kuabudu, na kuabudu,
Mfalme,
na kuabudu. Oh, kila kitu na kuabudu Bwana, kuabudu Bwana, na kuabudu Bwana, kila kitu. Na kuabudu, na kuabudu Bwana. Jehova, umejaa palipo kwa Yesu. Haufananishi. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi.
unastahili Bwana.
Wanaume, asante kwa sababu Mungu unatuwazia yaliyo mema. Yupo mama anayekuhitaji upya, yupo baba anayekuhitaji upya, yupo binti anayekuhitaji upya, yupo kijana anayekuhitaji upya Bwana. Baba, tunanyenyekea chini ya mkono wako kwa unyenyekevu mkuu na kwa uoga mbele zako, tukiamini ni Mungu uliyetuumba na kesho yetu iko mikononi mwako Bwana. Baba, naomba ushike pamoja sisi kupitia kinywa cha mtumishi wako Bwana. Baba, tugange, tupiganie. Yupo ambaye amekata tamaa, naomba umpe njia namna ya kutokeza. Yupo ambaye amekwama kiuchumi, ana madeni, amekata tamaa. Baba, naomba umpe maarifa na ufunuo namna ya kuvuka kwenye kikwazo cha changamoto ya uchumi Bwana. Yupo ambao ni mgonjwa ambaye amekuja mahali hapa kwa kujikaza, lakini mdhaifu, naomba Roho mponyaji apate kumgusa Bwana. Na yupo ambaye ana amani, ana furaha na utulivu kwenye ndoa yake. Baba, naomba ufanye jambo katika jina la Yesu mwana Mungu Bwana. Wote Bwana tuweke katika mkono ulio hodari, utubariki utokee katika jina la Yesu. Amen. Mchungaji wetu Yohana alikuwa Dodoma kwa mambo ya kifamilia na familia yake, lakini anawasalimia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Kati yetu kuhudhuria, tumeona mambo mengi sana. Tumejifunza maana halisi ya ujasiriamali.
Biashara. Kufanikiwa ni mpango wa Mungu. Wangapi tunaamini kwamba kufanikiwa ni mpango wa Mungu? Haleluya. Na wangapi kati yetu tumefanikiwa kutokana na mpango wa Mungu? Ambao kati yetu tumefanikiwa, tunyoshe mikono juu. Bwana atusaidie sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mwambie jirani yako, wewe ni mbarikiwa katika Bwana. Amen. Amen. Then nitaka kuambia kwamba kufanikiwa ni mpango wa Mungu. Lakini mafanikio yote huwa na kanuni. Hakuna mafanikio ambayo yanaanguka tu bila kuwa na kanuni. Na kanuni ya kwanza ya mafanikio, lazima tuwe na maarifa ya hayo mafanikio, au tuwe na uelewa wa hayo mafanikio. Biblia inasema katika kitabu cha Nabii Hosea. Hebu tusome Nabii Hosea sura ya 4 na mstari ule wa kwanza hadi wa 6.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako.
Amen. Nimesema kila jambo lina kanuni. Mafanikio yana kanuni. Ili mtu afikie katika hatima njema ya mafanikio, lazima kuna kanuni kadhaa wa kadhaa au amezipitia. Neno la Bwana linatupa maelekezo ya msingi ambayo ni sehemu ya kanuni. Bwana Yesu apewe sifa kanisa. Kwa maisha ya mwanadamu. Na kukosa maarifa ni kukosa uelewa juu ya Mungu. Kukosa maarifa ni kukosa uelewa juu ya Mungu. Na kukosa maarifa ni kukosa uelewa juu ya jambo fulani. Nikasema ili mtu afanye operation ya mwanadamu lazima awe na maarifa. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kuna watu wanatibu mifugo, mifugo isife, wana maarifa, wamefundishwa. Kwa kila jambo ili lifanikiwe, ili liwe na matokeo makubwa, lazima mhusika wa jambo hilo awe na ufahamu au awe na maarifa. Kuna wafanyabiashara wengi wakubwa leo duniani, wengi wana maarifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Tunayo mambo ambayo yanatupeleka kuishi maisha ya kumtukuza Mungu na kumuishi Mungu kwa utakatifu. Lakini yako mambo ambayo tunapaswa kujifunza kama elimu ya kutusaidia kuishi hapa duniani. Mojawapo ni elimu ya biashara. Biashara inahitaji elimu ili upate kuelewa kwa namna gani naweza kuanzisha biashara, namna gani naweza kuihandle biashara, na namna gani naweza kuzalisha biashara mbalimbali ndani ya maisha yangu. Inaitakiwa tuwe na elimu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. So Nabii Hosea pale anaongea kitu cha msingi sana ambacho msomaji wangu amesoma pale. Hebu rudia tena msomaji wangu hapo. Nabii Hosea anasema nini kuhusu hilo jambo?
Anasema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Anasema neno ambalo ni zuri ni mbaya. Ni zuri ni mbaya wapendwa. Anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa, uelewa, ujuzi. Watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Na kama mtu hana maarifa hawezi kusonga au hawezi kufanikiwa. Wanaangamia, ni watu maelfu wanaangamia duniani, mamilioni ya watu wanaangamia. Wanaanza biashara zinakufa. Eneo hili bwana biashara haijachangamka sana. Eneo hili kuna chuma ulete sana. Kuna maneno ambayo tunasingizia mitaani yasiyokuwa na tija. Kumbe ni maarifa tu, mtu huyo alikosa elimu ya kuanza biashara, alikosa elimu ya kusimamia biashara, alikosa elimu ya nidhamu ya fedha. Mtu huyo akaanza biashara bila kuwa na nidhamu ya hela, bila kuwa na ufahamu wa kutosha, biashara ikafa. Baadaye anasema mtaa huu haufai kabisa kufanya biashara. Mungu atusaidie sana kanisa la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Elimu inahitajika, na kama hatuna maarifa tutaangamia kila leo. Watu wengi wanaangamia kila leo.
Maisha. Lakini la pili akasema mkaongezeke, multiply, increase in number, muongezeke, mkaongezeke. Maana yake nini? Ongezeko ni mafanikio. Haleluya, kanisa la Bwana. Lakini akasema mkaijaze nchi. Kuijaza nchi ni kuenea au kupanuka. Mtu ulianza biashara ndogo, baadaye unafungua ya pili, baadaye ya tatu, baadaye ya nne, unaongezeka, unatamalaki mahali. Bwana Yesu apewe sifa. Hilo ni neno la Bwana. Lakini baadaye akasema mkatiishe, mkawa na mamlaka juu ya vitu vyote ambavyo unatamani kuwa navyo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ni Mungu anatoa mwongozo wa mafanikio ya mwanadamu. Alipomuumba tu mwanadamu, alianza na mwongozo wa kufanikiwa. Kwa kufanikiwa ni mpango wa Mungu. Amina kanisa. Kufanikiwa ni mpango wa Mungu. Kufanikiwa kwa maisha mema ni mpango wa Mungu. Kuwa na maisha mazuri ni mpango wa Mungu. Sio mjadala wa kanisa, wala sio mjadala wa dhehebu fulani, wala sio mjadala wa mchungaji fulani. Huo ni mpango wa Mungu, watu wake wafanikiwe. Amina kanisa la Bwana. Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Bwana anataka kanisa lifanikiwe, anataka kanisa liongezeke, anataka kanisa lisitawi. Ndio maana ukisoma mababa zetu wa imani wote wanaotembea na Mungu, tunaona matokeo chanya, hatuoni matokeo hasi. Amina, amina. Kuanzia kwa baba yetu wa imani Abrahamu, alitembea na Mungu. Alipotembea na Bwana, tuliona utukufu wa Bwana ukiwa juu yake, ikaonekana ni mtu ambaye alikuwa mwenye mali mingi sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Akaja mtumishi wa Mungu Isaka. Isaka akatembea na Bwana, naye Biblia inasema alikuwa mtu mwenye mafanikio makubwa sana. Akaja mtumishi wa Mungu Yakobo, naye akatembea na Bwana, naye akawa na mafanikio makubwa sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo tunaona kielelezo cha mafanikio ni Mungu mwenyewe, anataka watu wake wafanikiwe. Kataa roho ya umasikini katikati yako. Haleluya, kanisa la Bwana. Kataa, kataa kwa maisha yako, usikubali mpaka unaseheka uko kwenye uhitaji. Hapana, huo sio mpango wa Mungu. Ibilisi amekuingilia kati, lazima umpinge mbele yako, akimbie kwa jina la Yesu. Na wewe usimame katika mpango wa Bwana wa kufanikiwa na kusonga mbele. Tuko pamoja, kanisa la Bwana. Sasa yako mambo machache ambayo nataka nikupe leo. Andika ili tufanikiwe katika maisha yetu, tunapaswa kufahamu haya. Kuna mambo ambayo unapaswa kuyafahamu kwamba ili ufanikiwe kwa maisha yako kuna mambo ya kufahamu. Mambo hayo ni ya muhimu yafahamu. Wewe unasema Mata anasema tu kufanikiwa, lakini hajui hali upande wa pili ukoje. Nikwambie, mimi nimeishi maisha ya ujasiriamali sana, nimeyafanya sana, nimeyafanya ya kila namna. Nimewahi kufanya biashara za mbalimbali, biashara za mazao nimefanya biashara za nguo, nimefanya biashara za mimea, nimefanya biashara nyingi. Lakini pia nimefanya biashara hata za ajira kidogo kwa mbali. Nilifanya ajira moja nikaona hii itanipotezea muda, nikaachana nayo. Nikagundua kwamba wote waliofanikiwa duniani ambao nasikia milionia fulani, mtu huyo ufuate historia yake, hakuwahi kuwa kwenye ajira ya mtu. Amen, amen. Wengi walianza wenyewe, walipoanza ndipo Mungu akaanza kutembea nao, hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, baadaye nyota zao zikang'aa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sasa nikaamua kukaa katika hali ya kujiajiri mwenyewe na nikaona manufaa yake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe. Kipindi hicho nafanya hayo mambo, sikuwa na elimu kubwa sana ya biashara, sikuwa na ufahamu mkubwa sana wa biashara, nilikuwa na elimu kidogo, lakini nilikuwa na uwezesho sana wa kiungu, ndio ulikuwa unanisupport. Unajua, unapokuwa na Mungu unakuwa uko salama zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kuna mambo ambayo tunapaswa kuyaelewa ili tufanikiwe. Jambo la kwanza, Kufanya kazi ni wajibu. Kufanya kazi ni wajibu. Kufanya kazi ni wajibu. Ni lazima kila mwanadamu aliye na umri wa kufanya kazi afanye Ule mtazamo wa Kiafrika ni mbaya ambao umejengeka kwa nchi zetu. Nyerere alipokuwa anaingia madarakani alisema mambo matatu. Anasema tunao maadui wangapi? Watatu. Akasema nini? La kwanza umaskini, la pili ujinga, la tatu maradhi. Mtu mmoja akatoka juu wapi huko, yeye akaja na ufunuo mwingine kabisa, akasema nchi ni tajiri sana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Akasema nchi ni tajiri sana. Sasa utashangaa sasa wakati anasema nchi ni tajiri sana, alafu watu wake ni maskini sana. Why? Kwa nini? Kwa nini inakuwa hivyo? Ufahamu wetu pia unahitaji kufunguliwa zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Swala la kufanya kazi watu tuliliona kama vile swala la utumwa. Siku moja nilikuwa naongea na watu wa huko Pwani, nauliza kwa nini nyinyi hamfanyi kazi? Wanasema unajua Mashaka pale Bagamoyo pale kuna eneo la watumwa pale, wale watumwa ndio walikuwa wanafanyishwa kazi. Kwa hiyo kufanya kazi ni utumwa. Unajua hawa wanahitaji kukombolewa kwenye akili zao. Amen, amen. Wamejengewa nani mawazo kwamba anayefanya kazi ni mtumwa. Nikwambie, kufanya kazi ni wajibu na ni mpango wa Mungu, kila mtu afanye kazi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Hebu tusome Mwanzo 2:15. Amen. Wakati huo Bwana Mungu anamtoa huyo mtu, kumbuka kwamba hapakuwa na anguko lolote la dhambi wala hapakuwa na ushetani wowote. Wakati Mungu anamtengeneza, anamuumba Adamu, alikuwa kwenye hali ya ukamilifu. Lakini ili Adamu aishi, Mungu aliandaa shamba ambalo linaitwa bustani ya Edeni. Amina wapendwa, aliandaa shamba kwamba wewe mwanadamu nimekuumba ili uishi, lazima ufanye kazi ya kuilima, ya kuitunza, ndipo utakula chakula chake huko. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa ilikuwa ni sehemu ya kuonyesha kwamba Mungu, kila mwanadamu lazima afanye kazi, kila mwanadamu lazima awajibike katika kazi. Ukisoma, nisomee tena Mwanzo 26 mstari wa 12.
Mwanzo 26:12. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambarikia.
Isaka akapanda mbegu katika nchi ile. Biblia inasema alipanda nini? Hivi mbegu unaweza ukaipanda bila kulima? Kanisa la Bwana, mbegu unaweza ukaipanda bila kulima? Si lazima ulime.
Ndio.
Lazima ulime ndipo upande mbegu.
Ndio.
Biblia inasema ukisoma hicho kitabu utakisoma mwenyewe nyumbani. Uone huyo Isaka alivyofanikiwa. Isaka aliongezeka sana, akastawi sana baada ya kupanda mbegu na kulima, na Mungu akamwezesha kwa mkono wake, mazao mengi yakaanza kupatikana, akawa tajiri katika nchi ya ugeni. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Alifanya kazi. Wapendwa, kazi ni wajibu. Kazi ni wajibu. Siku moja nilikuwa na kongamano na wanawake hapa. Nakumbuka ilikuwa mwaka juzi, sijui, nikawaambia wamama msikae nyumbani kusubiri nani kudaka mpira, hapana. Nikamwambia wamama, mwewekwa na Mungu kufanya kazi. Amina, amina. Kuna watu tunagawana kazi kwenye tendo la dhambi pale, kwenye uovu wa Ibilisi pale alipoingilia kati, tunasema unajua mwanamke anakuwa azae kwa uchungu. Sasa tunajihesabia sisi wamama kazi yetu ni kuzaa kwa nini? Hiyo ilikuwa ni punishment, hiyo ilikuwa ni adhabu. Bwana Yesu apewe sifa. Haikuwa kwamba ni miongoni mwa mambo ya kazi, kwamba unapozaa kwa uchungu unasema ndio kazi yangu mimi kuzaa kwa uchungu, alafu mwanaume kuchomwa na miba na michongoma. Hiyo ilikuwa ni punishment, ilikuwa ni adhabu kwa sababu ya makosa yao. Lakini kwa swala la kazi ni la kila mtu. Amina, amina. Kila mtu lazima afanye kazi. Huyu mama, kuna fursa nyingi sana, makanisa tutapanda sana, injili itahubiriwa sana na watu wataokoka sana. Amina, amina.
Hamie mbali na huko huko watabarikiwa, kwa sababu Mungu ameahidi kibaraka cha kilimo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Soma mstari wa 4.
Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga.
Amen.
Amen.
Barikiwe sana mtumishi wa Mungu. Unajua agano linaanzia kwa mtu aliyemshika Mungu. Ndio agano la Mungu linaanzia pale. Wakati Ibrahimu amemshika Mungu, Mungu alifunga agano juu yake. Amen, amen. Akamwambia uzao wako utafanya nini? Utabarikiwa. Na kweli Mungu hakufanya kosa. Abrahamu akabarikiwa, Isaka akabarikiwa, Yakobo akabarikiwa, uzao ukaendelea mpaka kina Daudi ukabarikiwa. Kwa Yesu ikawa na baraka, ukaendelea mpaka kwa Yesu Kristo mwenyewe ikawa baraka. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ahadi ya Mungu haitenguki bure. Alichoahidi Mungu lazima kitimie. Amina wapendwa, Bwana baraka yake ni ya kweli.
Amina.
Amesema utabarikiwa, utabarikiwa kweli. Amina, amina.
Amina. Amen.
Kwa ukawa kubarikiwa. Lakini jambo la tatu ambalo unapaswa kulifahamu ili ufanikiwe katika maisha yako, jambo la tatu, kumuishi Mungu. Sema kumuishi Mungu. Sema kumuishi Mungu. Biblia inasema kumcha Bwana ni mwanzo wa nini? Maarifa. Tukimuishi Mungu kwa usawasawa, kwa uhalisia, kwa ukweli, kwa usahihi, tutaona baraka za Bwana. Bwana atatubariki. Tusipoishi kwa kuact, kwa sababu kuna wapendwa ambao wana act kanisani. Kwenye jengo kama ile ameokoka, akitoka nje ya jengo mpagani mzuri sana. Unamkuta kwa anatoa matusi yote yasiyotajwa hata kwa watu wa pagani. Ila yeye anayo. Lakini ndani ya jengo ni mtakatifu. Ndani ya mjengo ni nani? Ni mtakatifu. Akitoka nje ya mjengo ni nani? Washawahi kukutana na watu wa namna hiyo? Washawahi kukutana nao? Wengine wakikwambia unaabudu wapi? Waga hawasemi. Mimi nimeokoka. Unasali wapi? Mungu anajua. Hawezi kusema kwa sababu ameogopa. Ni kutokana na maisha yake. Mungu sio wa kufanyia mazingaombwe. Mungu sio wa kufanyia usanii. Kama unajifanya msanii, I say, mwambie jirani yako mpaka utazeeka bila kuiona mema ya nchi. Unaelewa? Kwa Mungu hakuna usanii. Mungu anataka hivi. Mungu amenyoka. Amenyoka hivi. Inawezekana kuliko hata hizi kuta za jengo letu. Mungu amenyoka kuliko unavyofikiria. Mungu anataka watu wawe kwenye mstari wake. Amen, amen. Na ahadi ya Mungu haianguki ovyo, inaangukia katikati ya watu wake. Walio katikati ya reli ndio wanaopitiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisimama nje ya reli utasikia tu watu wanatoa shuhuda. Nimemwona Bwana. Nimemwona Bwana mwaka huu. Mwezi wa 12 unakuja wakatoa shuhuda. Mwezi wa 12 watu wanatoa ibada za shukrani, watu wanatoa shuhuda. Nimemwona Bwana, amefanyaje? Mchungaji anajua nilikuwa sina kiwanja. Bwana amenipa kiwanja. Asante Yesu. Mwingine anasema mchungaji, mwaka huu nimehamia kwangu, nilikuwa nimepanga miaka mingi, lakini Bwana amenisaidia nimehamia kwangu. Asante Yesu. Mwingine anasema anasema kweli au anajifanya. Nikwambie Bwana ametenda. Bwana ametenda. Bwana ametenda. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu wetu ni wa kweli na ahadi yake ni amina. Ahadi yake haianguki bure. Alichosema kinatimia. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo ili tuende na hii baraka, ili Bwana atutokee, tunapaswa kumuishi yeye.
Bali na kutii utakula mema ya nchi.
Amen. Si utakula nini? Mema ya nchi. Ni ahadi ya Mungu.
Unaona vyote viko miguuni pako vimekuzunguka. Watakuja wenyewe kila mwezi. Nendeni kawaambieni. Wanajua kuna vitu vya kula. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa wanaogopa watu kutupa wajukuu kwako kwa sababu wanajua kuna ukame wa kutosha. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana anataka atubariki, lakini anataka nini? Tumtii. Tuishi maisha ya kumtii, ya kumhofu, maisha ya unyofu. Mungu anataka watu ambao wana roho ya unyofu. Unyofu ni utakatifu. Unyofu ni utakatifu. Anataka watu watakatifu. Mwambie jirani yako, uwe mtakatifu. Amen. Uwe mtakatifu. Methali 3:32 inaongea habari za unyofu, kwamba Mungu huwapa siku wanyofu. Huwapa siku wanyofu. Maana yake wale wanaoishi maisha ya kitakatifu. Lakini pia Biblia inasema Mungu hupenda haki. Mungu anapenda haki. Acha kuishi maisha ya kachumbari. Acha. Usiishi maisha ya kachumbari. Mungu hataki kachumbari. Kama ni mtindi ni mtindi. Amen, amen. Ni fresh ni fresh. Hataki kachumbari. Usiishi maisha ya kachumbari ndani ya ufalme wa Mungu. Mungu hata kuona kabisa. Wala hawezi kutokea. Ishi maisha matakatifu. Amina. Mungu tunayemwabudu ni mtakatifu. Yeye anataka watu watakatifu tu. Ukijichanganya unajichelewesha mwenyewe. Ukijichanganya ni wewe mwenyewe na hatima yako unaichelewesha, na Mungu atakufuta mapema. Sio Mungu hataki watu wa matapeli ndani ya ufalme wake. Hiyo unajua hiyo kitu? Unajua hiyo kitu eh? Unajua? Unajua mpendwa? Mungu hataki matapeli kwenye ufalme wake. Anataka watu walionyoka, waliosimama na Mungu, wanaotembea naye kwa haki. Ukijichanganya Mungu anakufuta. Mungu haoni shida kukufuta wewe, kwa sababu ana watu wengi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tukitembea na Bwana, tukiishi na Bwana, tukimpendeza Bwana, tukiwa na unyofu wa moyo wa kumcha Bwana, Bwana atafunua siri za maisha yetu na tutaona mambo mema ya kufanya. Niliwaambia watu wengi wanafanya biashara kwa kuiba. Ili upate biashara yako, nilikuwa nawafundisha juzi, lazima ubuni. Ubunifu hauji hivi hivi tu. Lazima uwe na utulivu na Mungu ili Mungu akuonyeshe wazo la kibiashara. Ukae hapa Zinga, nilikuwa nauliza juzi hapa. Sasa hivi hapa Zinga mna fursa gani hapa? Mna fursa gani ambazo zipo hapa Zinga? Nilikuwa na watu wawili tu wakanyosha mikono. Wengine kwa wanashangaa shangaa. Nilikuwa kama hawaelewi kinachoendelea hapa duniani. Bwana Yesu apewe sifa. Nikamwambia hapa kuna rasilimali bahari. Bahari hii inaweza kukupa utajiri, wewe ukawa tajiri hapa Zinga. Ukawa milionea hapa Zinga kupitia bahari ambayo ni Mungu ameiweka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini pia kuna rasilimali watu. Hapa kuna watu. Kuna watu hapa wa kutosha. Mimi na ndoto ya kufungua bakery huko. Nataka nifungue bakery kubwa kabisa ya kimataifa. Na ndoto hiyo. Nataka niweke bakery huko Zinga huko. Kwa watu ili mwanadamu aishi lazima ale. Kula ni muhimu. Sasa nitaweka bakery yangu ya kisasa nzuri. Itakuwa inazalisha mikate ya kila namna. Nyingine imeandikwa Yesu. Ukiila unaokoka na kuokoka. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Iko fursa. Mahali popote kuna watu, kuna fursa. Kuna vitu vya kufanya. Lakini mwenzako na mimi unawaza nini? Zinga yote iko kwenye viwanda. Hey, Zinga yote iko kwenye viwanda. Viwanda vinaendelea kujengwa. Sasa hivi vimeamka, vinajengwa kwa kasi sana. Lakini kuna watu wanalia tu, hali ngumu, mchungaji, hali ngumu. Hela ya zaka, zaka hatoi, sadaka hatoi, michango ya kanisa hatoi. Yesu Kristo ni kulia tu, hali ngumu, mchungaji, bwana we fanya kazi. Amina. Weka mitego. Niliwafundisha mwaka juzi wa mama hapa. Nikamwambia lazima uweke mitego ya fedha ili fedha uipate. Kama hujaweka mitego huwezi kupata fedha. Amina, amina. Weka mitego ya fedha ili fedha upate. Weka mitego. Mkaa hapa, karanga pale, mandazi kwa Buha, afu keki kwa Mangi. Umeweka mitego. Jioni ifika saa 12 unapita kwenye mkaa, unapita kwenye mandazi, unapita kwenye karanga, utakuwa umeokota pesa ya kutosha kuliko aliyeenda ofisini. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima pesa iwekee mitego.
Weka mitego ya kunasua pesa. Amen, amen. Pesa inawekea mitego. Pesa haiji kwa ndoto, haiji kwa maombi, inakuja kwa kuiwekea mitego ya kazi. Amen, amina. Tuko pamoja kanisa, tuko pamoja kanisa. Kikubwa tu ishi Mungu, ishi maisha matakatifu. Amen. Zaburi 125 mstari wa 4 unasemaje?
Ee Bwana, uwatendee mema walio wema,
Watendee mema walio
wema, wema, nao walio wanyofu wa moyo.
wema, Na wale wanyofu wa nini? Mungu yuko tayari kukutendea mema siku ya leo. Amen. Amen. Na jambo la mwisho la nne, ili Mungu akufanikishe katika maisha yako, jambo la kufahamu la mwisho, kuwa na juhudi katika Bwana. Bidii, kuwa na bidii, kuwa na bidii. Mithali 8:17 hadi 18 inaongelea hilo jambo. Lazima kuwa na bidii. Usipokuwa na bidii, huwezi ukaona matokeo. Huwezi ukaona matokeo. Matokeo yoyote yanahitaji bidii. Mafanikio yoyote yanahitaji bidii. Ili ukutane na Bwana, anahitaji ufanye bidii ya kumtafuta Mungu. Mungu anatafutwa. Mungu anatafutwa. Wanaomtafuta Bwana watamuona. Mungu anatafutwa. Mungu haji tu umekaa nyumbani ufanye maombi, ushiriki ibada. Ibada mpaka ulazimishwe, ibada mpaka usukumwe, halafu nataka Mungu akutokee. Mungu hawezi kutokea kwa hali hiyo. Mungu hawezi kutokea kwa hali hiyo. Akikutokea utakukimbia. Kwa sababu utajua kwamba huyu ni Mungu, utafikiri ni mzuka. Mungu anawatokea watu wanaomtafuta wenye bidii. Amina, amina. Amina. Hebu nisomee msomaji Mithali 8:17.
Mithali 8:17. Na wapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Nawapenda wale wanipendao. Wanaonitafuta kwa nini?
Kwa bidii, kwa bidii, kwa bidii.
Kwa ulegevu. Kwa ulegevu. Kwa nini? Bidii. Wewe kutoka Jumatatu mpaka Jumapili leo umekuja mara ngapi kanisani? Umeingia mara ngapi kanisani? Hebu jiangalie kwa ndani ya nafsi yako, alafu uone kwamba una sababu ya Mungu kukubariki. Na kupitia juhudi hiyo ndio leo nasimama mbele yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwa na juhudi, juhudi, kila jambo ni juhudi. Bila juhudi huwezi kusonga mbele. Niko naambia siku ile Jumanne, Jumatano hapa washirika, kuna mchungaji mzuri mwenye maono, mtumieni basi kabla hajafa. Amina. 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 Mtumieni. Unajua ni zawadi wanapewa wanadamu mara moja eh? Mtumieni. Kuna wakati atazeeka huyu, akizeeka atakuwa anaota ndoto. Ninataka nifanye hiki. Nataka nifanye hiki. Sasa hivi bado kijana, damu inachemka. Mtumieni vizuri, mtembee naye, mkimbie naye. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati kazi ya Mungu inasonga na maisha yako yanasonga, biashara yako inasonga, miradi yako inasonga, kila kitu kinasonga. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ni raha sana kukaa na mtu mwenye maono, kwa sababu utakuwa unachota tu kwake kidogo kidogo, unamega tu, unamega tu, wewe unasonga na yeye anasonga. Amina, amina. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Lazima tuwe na bidii. Mungu anapenda anaompenda. Wanaomtafuta kwa bidii watamuona. Mara nyingi umetafuta kumuona Bwana. Unafikiri kwamba Mungu ataonekana tu katika mazingira ya kawaida. Bwana anataka aone bidii yako ya kutafuta uso wake, maombi, kusoma neno, mikesha, ibada, ushirika wa pamoja, utamwona Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ukitia bidii ya kweli na ukaishi maisha ya utakatifu, na kuhakikisha kabla mwaka hujaisha, na wewe mwezi wa 12 utakuwa na ushuhuda hapa kwa Bwana amenitokea, Bwana amenitendea, Bwana amefanya hiki. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kila siku, kila saa, ni mwaminifu Bwana. Kila siku, kila saa, Na juhudi ya kumtafuta Bwana, kuwa na bidii ya kumtafuta Bwana. Hawa watu wanaona nataka niombe nao, wanatamani mtu wawe na moyo na shauku kubwa ya kumtafuta Bwana. Hao ndio nataka niombe nao. Tusogee hapa mbele, kuwa na shauku, nataka kuwa na shauku na moyo wa kumtafuta Bwana kila saa. Yu mwaminifu Bwana, kila siku, kila siku Baba, kila saa, kila siku, kila siku Baba, kila siku. Hebu tulia mtu wa vyombo, niseme jambo moja. Ukitaka kujua kwamba Mungu ni mwaminifu, angalia jinsi alivyotembea na Ibrahimu, na angalia jinsi alivyotembea na Isaka, na angalia jinsi alivyotembea na Yakobo, angalia jinsi alivyotembea na kina Daudi na kina Musa. Ujue huyu Mungu kweli ni mwaminifu, hakuwahi kutengua neno lake. Kila mtu anayekuja, angalia jinsi alivyotembea na Sulemani kwenye utawala wake, na jinsi Mungu alivyomuhendo Sulemani na kumwachilia baraka za kila namna. Mungu huyu hajawahi badilika, ni yeye yule jana, leo, hata milele. Ukiweka dhamira ya kweli ndani yako kwamba nataka nimuone Mungu, utamuona, utamuona, na kuhakikishia mwana wa Mungu utamuona, kama utaweka dhamira ya kweli ya kugeuza na njia zako unazoziishi. Inawezekana njia zako ni chukizo mbele yake. Kama njia zako ni chukizo, Mungu hawezi kuona. Mungu anataka watu wanaoishi kwake na maisha yao kumtukuza yeye, maisha ya kumfanana yeye. Mungu yuko tayari kuwabariki watu wa namna hiyo. Kama uko na dhamira ya kweli, inua mikono yako mbele za Bwana. Huyu Mungu leo afanye kitu kipya kwako. Kila kitu, kila saa, mwaminifu, kila siku, kila saa, kila siku, Baba, wana shauku ya kulisha jina lako, wana shauku ya kufanana wewe, wana shauku ya kupendeza wewe, wana shauku ya kutafuta wewe. Bwana, achilia nguvu ya uwezesho ndani yao, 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 achilia Yesu, achilia nguvu ya uwezesho kwa watu hawa. Bwana, wapake mafuta mapya, wapake mafuta mapya, waachilie nguvu mpya, waachilie mamlaka mapya, waachilie uwezesho mpya, waachilie mamlaka mpya ndani yao Bwana, wakutafute wewe, wawe na nguvu za kutafuta jina lako, wawe na nguvu za kutafuta uso wako, wawe na nguvu. Ramaseke ndarabakoria, ramayakaseke ndarabo, rekorobo seke yaba, reposeke ndarabakoria. Wewe ni Mungu unaishi, wewe ni Mungu uliyepo Baba, unayetembea na watu. Kila aliyejikana mbele zako, hakika ataona utukufu wako, hakika ataona wema wako, hakika ataona fadhili zako, hakika ataona nguvu zako. Bwana, watokee kwa mkono wako Yesu, watokee kwa neema yako Yesu, watokee kwa uwezo wako Yesu, watokee kwa jina la Bwana. Pokeeni Bwana, watendee nguvu mpya, Bwana ape uwisho mpya, Bwana achilie mafuta mapya, Bwana achilie mamlaka mpya katika jina la Yesu. We Yesu unayetembea na watu, tembea na watu hao Bwana, tembea na watu hao Bwana, tembea na watu hao Bwana, kwa jina la Yesu. Rama Shekarabo ramasekendarabakosaika. Bwana, achilia neema yako, achilia uwezo wako, achilia mafuta yako. Yesu, hawa ni watu wako, lazima wakuone, lazima wakuone Yesu, lazima waone nguvu zako, lazima waone fadhili zako, lazima waone uwezo wako. Yabosekerebo ramasekendarabakosaika rarabakasea romoshekendarabakosaika. Wewe ni Mungu unaishi, wewe ni Mungu wa milele, wewe ni Mungu unayetenda, wewe ni Mungu uliopo siku zote Baba unatenda. Achilia neema ya uwezesho, achilia neema ya uwezesho, achilia neema ya uwezesho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Neema ya uwezesho juu yenu, neema ya uwezesho juu yenu, neema ya uwezesho juu yenu. Bwana akukumbuke, Bwana akukumbuke, Bwana akukumbuke. Alimkumbuka Nuhu katika safina, akumbuke maisha yako, akumbuke maisha yako, akumbuke maisha yako, akujaze uweza. Ramaseke saba rekereboshekandarabakoria. Bwana akujaze mafuta mapya. Bwana achilie neema mpya ndani yako. Bwana achilie mamlaka ndani yako. Bwana achilie uwezesho ndani yako. Receive in the name of Jesus. Pokea kwa jina la Bwana. Bwana akumbuke maisha yako, akumbuke moyo wako, njaa yako na kiu Bwana akaijaze, Bwana aijaze, Bwana aijaze, Bwana aijaze kiu ya moyo wako. Bwana aijaze, Bwana awatendee kwa mkono wake, Bwana awajaze kwa uwezo wake. Pokeeni kwa jina la Bwana, pokeeni kwa jina la Bwana. Yesu watendee watu hawa, Yesu wajaze watu hawa, Yesu wawishe watu hawa. Pokeeni kwa jina la Bwana, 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 pokeeni kwa jina la Bwana. Bwana awape nguvu, Bwana awape nguvu, Bwana awape nguvu, Bwana awape nguvu za bidii ya kumtafuta yeye, na Bwana akageuza kurasa za maisha yenu, kila mmoja akainuliwe kwa jinsi yake. Asiyejua biashara akajua biashara, asiyejua biashara akaelewa biashara kwa jina la Yesu. Pokeeni katika jina la Bwana, pokeeni katika jina la Bwana. Yesu akumbuke watu wako hawa, watendee Bwana, kurasa za maisha yao zikabadilike, maisha yao yakageuke. Kuanzia hivi leo wamekusikia Mungu akisema nao, fanya mageuzi makuu ndani ya kazi zao, ndani ya maisha yao. Bwana ukawatendee watu hawa, wakuone wewe kwa utukufu wa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nami nawabariki, amen. Pigieni Yesu.